Assalamu alaikum, hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimeungana na YouTuber mwenzangu ili kuwaleteni mapishi ya snacks za Ramadhani. Mimi nitafanya bajia za viazi naye @RaniyahAnwar atafanya kababu za tuna ama fish stick. Nitaweka link kwenye description box yangu ili upate kuangalia video yake. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kusubscribe. Makinikini nasi hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji viazi vibichi ambavyo umevikata va slice kama unavyoona katika video, unga wa dengu, chumvi ya kiasi kama unavyoona katika video, karoti ulizozipara, hoho ulizozikata vipande vidogo vidogo, majani ya giligilani ama dania, kitunguu saumu ambacho umekisaga kama unavyoona katika video, kitunguu maji ulivyokata vipande vidogo vidogo, na mwishowe utahitaji baking powder. Katika bakuli langu la kiasi ambavyo nimekuwa nimeweka viazi vangu vibichi, nitatoa maji na kisha nitafuatilizia kwa nitaweka hoho, majani ya giligilani, vitunguu maji nilivyokata vipande vidogo vidogo, kitunguu saumu nilichokisaga, na mwishowe nitaweka karoti nilizozipara. Vyote nitaviweka ndani ya bakuli langu kama unavyoona katika video. Kisha nitafuatilia kwa kuweka baking powder ya kiasi kama unavyoona katika video. Baada ya kuweka baking powder, nitafuatilia kwa kuweka chumvi kijiko nusu cha chakula kama unavyoona katika video. Kisha nitachanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video. Baada ya kuchanganya kila kitu vizuri, nitafuatilia kwa kuweka unga wa dengu ndani ya bakuli langu. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka maji ya kiasi na kisha nitachanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video. Kisha nitaongeza unga wa dengu wa kiasi tena na kisha nichanganye kila kitu vizuri hadi kila kitu kitakapokuwa sawa. Ongeza maji kiasi huku ukichanganya mchanganyiko wako wa bajia na viazi. Kisha nitatumia mkono wangu katika kuchanganyia mahitaji yangu kama unavyoona katika video. Nitahakikisha nimechanganya kila kitu vizuri na kila kitu kuwa sawa. Na mchanganyiko wetu upo tayari kama unavyoona katika video. Kisha nitatayarisha karai langu kama unavyoona katika video na niwashe moto mdogo mdogo. Nitahakikisha mwanzo mafuta yamepata moto kama unavyoona katika video na nianze kuchoma bajia zangu za viazi. Nitachoma bajia zangu za viazi hatua baada ya hatua hadi nitakapomaliza. Bajia zangu za viazi zikishaiva upande wa chini, nitakoroga ili kugeuza upande wa juu ili vipate kuiva pande zote mbili. Vichoma kwa takriban dakika 5 hadi vitakapopata kala nzuri ya golden brown. Bajia zako zikishapata kala nzuri kama hiyo yangu ya golden brown kama unavyoona katika video, nitavitoa ndani ya mafuta na nitoe mafuta yaliyozidi kama unavyoona katika video, na kisha nitaweka kwenye sahani safi ambayo nimeweka kitchen towel ili kutoa mafuta yaliyozidi. Baada ya kuchoma karai la kwanza, nitaendelea kwa kuchoma karai la pili kama unavyoona katika video. Nitachoma viazi vyangu vya bajia hatua baada ya hatua hadi nitakapomaliza. Na bajia zangu za viazi zipo tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu tamu sana ajabu, na vile vile pia zimepata rangi nzuri kama hii. Unaweza kutwalia bajia zako Kwa ukwaju, chutney, sauce ama chochote utakachopendelea. Please usisahau kuangalia video mwenzangu @RaniyahAnwar ili upate kujifunza mapishi rahisi ya kababu za tuna. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na tume mmeipenda. Please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na kwaherini wapenzi.